Wetu Mungu Baba yu mwema, yu mwema tena kila wakati na kila saa na kila majira. Ninakusalimu tena katika jina lake Yesu Kristo katika muda huu mzuri kabisa. Karibu sana katika utukufu wa Mungu Baba na karibu katika jambo hili muhimu ambalo ni tangazo. Na tuombe. Baba, nakushukuru kwa kuwa ni mwema na mwaminifu. Asante kwa pendo lako na kwa uaminifu wako na kwa uweza wako na kwa nguvu zako. Ninaomba mapenzi yako tena yakatimizwa wakati huu katika jina lako Yesu Kristo. Nguvu zako zikaendelee kutuongoza na kutuwezesha, na mapenzi yako Baba yakaendelee kutimizwa sasa na wakati wote katika jina lako Yesu Kristo, amen. Hongera sana kwa mwezi wa pili. Ninakusalimu katika hilo jina lipitalo yote linalotuwezesha na kutupa ushindi, jina la Yesu. Hongera kwa mwezi huu mwema kabisa, ni mwezi mwingine wa pili ambao Mungu kwa neema yake ametuachilia tena. Karibu katika tangazo hili muhimu ambalo ni kwa ajili ya huduma, na utakumbuka tumekuwa kwa muda mrefu tukitangaza kwa habari ya kwenda kule Simiyu na Shinyanga kwa ajili ya kuhubiri Injili, na tulitangaza tukaenda tarehe za mwanzoni kabisa au tarehe za mwishoni mwa mwezi wa kwanza, na tarehe zenyewe zimekwisha kufika, lakini bado hatujakwenda. Hatujakwenda kwa sababu bado maandalizi, lakini kikubwa sana kule wanatuambia kuna ugonjwa wa mlipuko wa kipindupindu. Nafikiri wengine mtakuwa mmesikia taarifa. Kwa hiyo tunasubiri, wametuambia tusubiri ili mambo yakae sawa, alafu na sisi tutakwenda sasa kuendelea na utumishi kule Simiyu na Shinyanga. Kwa hiyo tatizo hilo litakwisha kwa neema ya Mungu, kwa uweza wake, na huduma tutakwenda kuendelea nayo. Kwa hiyo endelea kutuombea, endelea kuungana nasi katika huduma hiyo kwa maombi, kwa sadaka na kwa ushirika, ama karibu tuende wote pamoja katika jina la Yesu tukaendelee kuhubiri. Kwa hiyo tunaendelea kusubiri ili mambo yakae sawa sawa kule Shinyanga na Simiyu ili tuweze kwenda. Lakini vinginevyo pia inawezekana tukapata upenyo wa mahali pengine kwa kadiri tutakavyoongozwa na Mungu, kwamba kabla ya kule tukaenda mahali pengine kuhubiri. Vyovyote iwavyo, basi utakuwa ukipata tangazo. Basi ni kuache na neno la Mungu katika Wakorinto ule wa kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza, kwa habari ya ile changizo kwa ajili ya watakatifu, kama vile nilivyoamuru makanisa ya Galatia, nanyi fanyeni vivyo. Alafu mstari wa pili anasema, siku ya kwanza ya juma kila mtu kwenu na aweke akiba kwake kwa kadiri ya kufanikiwa kwake, ili kwamba michango isifanyike hapo nitakapokuja. Amina. Biblia ina kila kitu, na unaona hapa inaeleza kile ambacho mara nyingi pia nimekuwa nikiwashirikisha kwa habari ya changizo. Changizo kwa ajili ya kazi ya Bwana ili injili ya Yesu Kristo ihubiriwe. Utumishi huu unahitaji fedha na unakuhitaji wewe pia. Kwa hiyo karibu tuungane pamoja kwa habari ya ile changizo, tuendelee kujikusanya au kuweka tayari ili kazi ya Yesu ikaendelee. Kwa hiyo kumbuka, unatakiwa wewe ushiriki, unatakiwa wewe uungane na sisi kwa utukufu wa Mungu Baba. Kwa habari ya ile changizo kwa ajili ya watakatifu, kama vile nilivyoamuru makanisa ya Galatia, nanyi fanyeni vivyo. Kwa hiyo nasi tufanye vivyo hivyo, hata sasa ndivyo ambavyo kazi ya Bwana Yesu itakwenda. Kwa hiyo na wewe fanya vivyo hivyo. Karibu kwa ajili ya kuendelea kushirikiana nasi ili safari ya injili iendelee na watu wapate kuhubiriwa injili ya Kristo. Barikiwa katika jina la Yesu na upewe mwezi wa pili wenye baraka, wenye neema. Bwana akufunike kwa nguvu zake na kwa uweza wake. Karibu tena wakati mwingine tuendelee. Karibu kwenye YouTube channel hii, endelea kupata neno la Mungu, endelea kupata na mengine ambayo Mungu atayaachilia kwa neema yake. Na kutakia baraka za Bwana katika jina la Yesu Kristo, na neema ya Kristo isikupungukie wakati wowote. Amina, amina.